Tunaelekea zetu Zenji Zanzibar. Leta maneno.
Bana, kinachotupeleka Zanzibar ni dabi ya Kariakoo. Nadhani umeshuhudia mvutano ambao upo mpaka sasa. Pengine tuanzie hapo. Hii dabi na utofauti gani na dabi zingine ambazo zimepita?
Okay. Utofauti wa dabi upo mkubwa sana. Kwanza dabi ya Kariakoo ndani ya Zanzibar. Huo ndio utofauti wa kwanza. Yaani dabi ya Kariakoo alafu inaenda kuchezwa Zanzibar, ni Amani pale. Na ule ni uwanja ambao Yanga wameupa jina wa Guantanamo Bay. Na ukisikia Guantanamo Bay, mara ya mwisho alikufa pale wale ndio JS Kabylie. Sawa sawa? Sasa wanakutana na Simba Sports Club ambayo Simba wanaingia pale kwa pressure kubwa. Yaani pressure mashabiki inaanza kwa mashabiki, alafu inaingia kwa viongozi, alafu inaingia kwa wachezaji. Lakini utofauti ni kwamba Yanga wanacheza na Simba nyingine tena. Huo ndio tofauti. Kwamba unaweza ukawa unahisi wana pressure, kumbe wameingia Simba wapya. Yaani kama vile bondia unapigana na professional boxing, unapigana na amateur. Amateur ni yule ambaye haonekani, yaani humjui, unaona tu rekodi zake lakini hujawahi kuona mapambano yake kwa sababu hayaonekani kwenye mavideo, sio? Lakini professional yule anayeonekana. Sasa Simba wengi ni kama wachezaji wao ni kama amateur, yaani kama hawajaonekana bado. Kuna watu wanaweza wakakata vipande wakajua ndio ya kuondokea hiyo. Amateur Simba sio hiyo mnaotaka kuisema nyinyi. Amateur ni kwamba wachezaji wengi wa Simba hawajulikani, hawajaonekana kwenye dabi. Sio pala vizuri? Na huo ndio tofauti ambao Yanga wanauogopa. Kwamba unakutana na Anicet Oura mpya, hajaonekana kwenye dabi, ndio dabi yake ya kwanza. Libasse Gueye dabi yake ya kwanza, si ndio? Lakini pia ukiangalia unampata mtu kama Joseph Loemba dabi yake ya kwanza. Sawa? Wengi wapya wapya kina na nyuma pia. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni dabi ambayo ina pressure zaidi kwa Yanga pia, kwa sababu Simba ameshafungwa mara 6 mfululizo. Alafu pia ukiangalia gap la points, Simba akifungwa anaongeza pia gap hadi pointi 8. Kwa hiyo pointi 8 hizo ni ngumu sana kwenda kutaka ubingwa wenyewe. Unapotaka kuwania ubingwa lazima uwe na gap pointi 2, pointi 1. Ikishafika pointi 5 tu pointi 8 ni ngumu sana kumfukuzia tena Yanga ambaye hawezi kufungika na timu za kawaida kawaida. Kwa hiyo ni dabi ambayo kwangu mimi naweza nikasema imekaa kimkakati, lakini kwa mara ya kwanza mimi binafsi nashindwa kuitabiri dabi. Kwa mara ya kwanza nashindwa kuitabiri dabi kwa sababu ukiangalia Simba wachezaji waliopo wana uchu, wanautaka mchezo, mentality yao ni ya ushindi. Ukitaka kuona angalia mechi yao dhidi ya Dodoma Jiji walivyokaza, hata mechi za kimataifa mwishoni mwishoni. Hata Yanga wanachoogopa ni hicho sasa hivi kwamba hawa jamaa kimataifa wametolewa, lakini bado kipindi cha walivyokuja wachezaji wapya walikuja kuonyesha ubora mkubwa sana. Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba hii mechi ya leo itakuwa ni mechi ya mvuto sana, na hata jana mabausa walishikana pale. Jana mabausa upande wa makomando wa Yanga wanataka walinde uwanja, makomando wa Simba wanataka walinde uwanja. Kwa hiyo kuna vita tayari ilianza mapema sana. Joto la dabi liko juu sana. Na Yanga kwa nini anapewa kipaumbele? Kwa sababu ameshinda mara 6 mfululizo, ana ile winning mentality, kwa maana ameshinda mara nyingi, bado yeye anawaza kushinda, sio? Lakini ile fighting spirit ya Yanga pia. Alafu pia Yanga wanaogopa kwa sababu wame maintain wachezaji wao ambao the most walikuwepo kwenye dabi, Maxi Mpia Nzengeli. Na huyo ndo mbaya kwa sababu amefunga kila dabi anafunga, sio? Lakini pia una mtu kama Pacome Zouzoua ambaye yeye alipata majeraha, ameanza mazoezi tumemwona. Sasa yule Pacome hata kama anaumwa, dabi anapandisha kama ruani, anataka dabi. Lakini pia ukiangalia Prince Dube, Dube ameanza kuifahamu Simba tangu akiwa Azam. Ameenda ndani ya Yanga, yeye anaijua Simba. Kwa hiyo kwake haitakuwa na presha kubwa sana. Damaro Kamara yuko pale Singida, amewaona Simba, sio? Ameshakutana nao. Ukiangalia nyuma back four yao yote wachezaji wa maintain wako pale, Dickson Job, Bakari Nondo, Baka, sawa sawa. Zimbwe ametoka Simba, anajua dabi. Kule kuna Mwenda, alafu kuna Yao Kouassi. Ukiangalia kwenye kiungo muda bado yupo Duke Abuya, anajua ameshafunga naye kwenye dabi. Alafu una mtu anaitwa Damaro Kamara. Ukienda pale juu mpya Okelo na Depu pamoja na Buba Jamee. Kwa hiyo Yanga pia wana timu nzuri sana. Na Yanga anaingia kama first priority, anapewa hiyo nafasi ya kwanza. Simba anaenda kama underdog. Yaani Simba anaenda kama timu ambayo imenyanyaswa, imeonewa, imeteswa, imefinyangwa finyangwa. Kwa hiyo wanataka kwenda kuamkia kwa Yanga, na hakuna kitu kizuri kama unacheza na mtani wako ili kupunguza gepu. Simba huo uwezo sasa hivi wanao. Ukiangalia wanachama Morris Abraham, Ino Joseph Loemba, Libasse Gueye, Anicet Oura. Na watahadharisha Yanga hii mechi.
Akianza Bacca,
Vipi tena kadi nyekundu?
Akianza Bacca mtihani. Kwa sababu unamkaba Joseph Loemba kule kuna Anicet Oura ambaye anaficha mali kweli kweli, huwezi kuchukua mali kwenye miguu yake. Alafu una Libasse Gueye, hao wote wanapenda box. Kwa hiyo Bacca anaweza akamshika mtu akamng'ang'ania umeme. Kwa hiyo katika siku ambayo Bacca anapaswa kucheza kwa utulivu ni leo. Kwa sababu unatakiwa mkabe Anicet Oura, unatakiwa mkabe Libasse Gueye, unatakiwa mkabe Joseph Loemba. Sawa sawa? Lakini Mwamnyeto akicheza na Job, wale jamaa wako na experience yale ya juu, wana utulivu, ila Bacca na papara, ngumi mkononi. Na mwamuzi wa leo hana kasi, eji imeenda. Unamfuata vizuri. Unamfahamu mwamuzi ndo nani?
Mwanchui.
Mwanchui, Mwinchui. Kwa Mwinchui leo anapaswa kuwa na kasi ya kina Loemba, ya kina Depu, ya kina Buba.
Bana, umezungumzia kuhusiana na wachezaji wapya wa Simba. Ukiwaangalia ni kweli hawana uzoefu na dabi. Pengine inaweza ikawa hapa pressure pia kucheza dabi yao ya kwanza wakashindwa kuonyesha ule ubora ambao tumezoea kuona.
Wamelishwa ndimu kaka. Wamelishwa ndimu. Yaani wamelishwa ndimu kwa sababu wanawafahamu. Anicet Oura ameshacheza, alikuja 2022-23 na ASEC Mimosas. Sawa? Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ya pressure ya dabi. Alafu kingine mashabiki ni wachache tofauti na uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo wale mashabiki pia Simba wachezaji wao hawawezi wakawa na pressure hiyo. Lakini wa Mkapa pale ule uwanja ukiwa umesimama hivi, ile convoy lile pia ina pressure kubwa sana. Lakini pressure lazima itakuwepo. Ila mara zote utaka kuona Simba anacheza kipindi cha kwanza vizuri sana. Anaanza vizuri sana. Dakika 15 za kwanza Simba anaukamata mchezo. Kama jana ambavyo ilikuwa Leeds na Manchester City. Leeds wangekuwa makini wangempiga hata goli 3 Man City. Ndio kama Simba. Simba kipindi cha kwanza dakika ya kwanza hadi ya 7 anafanya attempt nyingi sana, anakaribia kufunga lakini hafungi kwa sababu ya uwepo wa Diarra pia. Diarra anakuwa kwenye ubora sana. Lakini kama Simba Sports Club watakuwa bora kutumia nafasi zao kipindi cha kwanza, dakika 15 za kwanza anampiga, kwa sababu yeye angalia Ateba alikuwa anamsalimia Diarra. Kibu yuko pale akashindwa kumfunga, sio? Au anakamata kweli kweli, lakini mwisho wa siku anashindwa kumaliza. Kwa hiyo Simba Sports Club ili ashinde mechi, kipindi cha kwanza dakika ya kwanza hadi ya 7 anapaswa kumaliza mechi. Kufikia dakika 15 au tayari amemaliza, ili kipindi cha pili wakapambane walau kuzuia wasifungwe mengi, ili walau waweze kuondoka na ushindi hata goli 3-1, 2-1. Sasa wanapataga nafasi wanaleta utoto pale mbele ya box. Hiyo ndio shida ambayo Yanga bado akiamka. Na ubaya wa Yanga, hata kama hujamfunga yeye utajifunga wewe. Yaani unaweza ukashindwa kumfunga yeye alafu ukajifunga kimazonge mazonge, ama mwamuzi naye akasababisha. Kwa hiyo leo tusubiri kuona itakuwaje.
Bana, tumalize na hii. Ikitokea Simba wamepoteza huu mchezo, ndo tuhesabu safari ya Simba kuwa bingwa msimu huu imepotea.
Simba akishindwa, akifungwa leo Simba Sport, shughuli yao imeishia hapo. Pointi 8 kumkuta Yanga Afrika ni kitu kingine, ni ngumu sana.
Hawezi kuzifikia.
Leo Simba afe uwanjani. Kila mchezaji anapaswa kujua thamani ya ile jezi. Kila mchezaji anapaswa kujua machungu na maumivu mashabiki wao wanapitia. Mashabiki wanakufa sio kwa ajili ya kufungwa. Sasa leo wanapaswa kumwaga jasho. Hakuna nafasi ambayo unaipata unaifanyia masiara, kwa sababu watakuja kujutia. Yanga wanajua kutengeneza, wana Depu, wana Dube, wana Tado wale jamaa. Kwa hiyo ukipata nafasi kipindi cha kwanza muwashe hata kama ni goli 5 ili uweze kuondoka na ushindi. Ukifungwa tu pointi 8 kuzikuta ni ngumu sana.
Bye, shukrani.